Nilikuja kwa boma, nimepata watu watano wakiwa wamekuja na trakta. Vile hiyo trakta ilisongea kufika kwa nyumba yangu, nikatoka wacha nisonge nijue hao watu wanataka kufanya nini. Hao watu walitoa mapanga, nikawauliza, na nyinyi si mnakaa wenye mmekuja vita? Mama yangu wa kambo alivuruta miti kutoka kwa fence, akarokota mawe. Ndugu yangu alikuwa amekuja kwa hiyo trakta na frame. Sasa vile mimi najaribu kuongea na hao watu wa trakta, ananishambulia. Juu nilitaka kujua hawa watu wanataka kulima shamba gani, na shamba yetu mama yetu aliuza na tukasimamisha. Sasa tunataka kujua ni gani wanataka kulima. Ndo wakaanza kunishambulia. Vile walianza kunishambulia, mimi nilikuwa napanga, nilikuwa natengeneza kuni. Vile nilikuwa natengeneza kuni, vile walianza kunishambulia, nilichukua hiyo panga. Huyu vile alinipiga frame ya kwanza kwa kichwa ikavunjika, sasa ikabaki nusu. Hiyo nusu ndo alinikata nayo kichwa. Na mimi kuona hivyo ndo nikamkata na panga. Sasa wote wakanishika na mama yake.
Mimi nilikuwa naenda kulima shamba. Vile nilishuka tu hivi kwa tinga na huyo kijana akaniona, akaingia kwa nyumba kuchukua nini panga na shilasa kutoka kwa nyumba yake. Akakuja mbio anataka kukata huyu. Vile aliniona alikuja akate mimi, mimi nikasunguka tinga. Na huyu kijana vile alienda ananiokoa, hiyo panga na akafanya hivi mkono, ikamkonga. Mtu akukwako na silaha, mimi hata sijui nimwambie nini. Mimi nilikuja tu mikono mitupu, mimi naishi Misikhu, niko tu vile niko hivi. Si kwako na chochote. Hiyo shamba ilileta mzozo, lakini assistant chief na chief na dio walikawa kila mtu mahali yake. Mimi si kuenda kwa hii shamba yake. Mimi nilienda tu mahali pangu nilime. Hata watu wenye wako huko wanajua vile niliingia na vile hiyo mzozo ilianza. Huyu kijana anataka akae tu kwa shamba peke yake na mimi watoto wangu wanakaa kwa malandi. Mimi mwenyewe nakaa Misikhu. Nilipata wapi panga? Mbele ya Mungu, Mungu anilahani kama mimi nilikuwa na panga. Kusema ukweli, mimi nimeokoka. Mimi si mtu wa kufanya mambo ingine ya kinyume na mambo ya assistant chief. Alisema endeni mlime shamba yenu. Mimi niliyetangulia kwa assistant chief nikamwambia naenda kulima na sijui kama itakuwa vita. Akasema hapana, nyinyi endeni kwa shamba, mwenye atakuwa na vita mimi mwenyewe niko. Mambo hii nasema hii, hata assistant chief kama ako hapa anajua, ananielewa. Mtoto wa shamba ilianza kitambo, na huyu mtoto hakutakikana aishi huku, shamba yake iko huko Bukusi. Hata assistant chief mwenye Mungu alichukua alimpeleka paka kwa shamba na maofisa hawa Mkoyani, akampeleka kwa shamba akakaa huko karibu wiki 2. Kurudi watu wa area hii wakamwambia usirudi huko, hii shamba ndio mzuri, wewe kaa hapa. Wakamkatalia huko, na vile walimkatalia huku ndio sasa ikapatikana tutakawa shamba. Mwami na assistant chief na serikali tu yote waliamua sasa tutakawa na hiyo tena tutakawa baadaye. Mimi wamekata shamba, yeye ako na yake, watoto wangu wako na yao. Vile niliingia watoto wangu, mimi si kwendako kwa shamba yake. Mbele ya Mungu, Mungu anilahani kama nimeenda kwa. Mimi niliuza kidogo kwa sababu nilikuwa naambiwa nitoke, nitoke, hata huyu ni mke mwenza. Ningekuwa huko nikesha shamba tu ni yangu.
Yake ile yake.
Nilinunua kwa pombe, kasi mbaya yenye Mungu anakataa. Nilikuwa nafungiwa tu mimi natengeneza chang'ana posa chang'ana posa mataramu nane mataramu nane nanunua ng'ombe. Nilikuwa nalalanga tu, yani tu vile ninaanza asubuhi mpaka kesho asubuhi. Na mzee wangu alikuanga mkali. Mpaka ikafikia pesa ya kununua lile shamba. Shamba yenye huyu mtoto alitakikana aende huko ni eka 2. Na wako vijana ngapi? Watatu wa nje. Wenye Musa alisema wakae kwa shamba ya nje. Sasa vile ilionekana amekatalia huku ndio wakakawa tu kilasi. Nami nikasema ni sawa, Samuel ukienda huko usiende kwa shamba yako. Hata vile nilikuwa nimeenda watoto wangu.
Mimi si kuendanga niende kulima kwake. Hata vile nilienda huko mahali nilishukia ni mahali nilipewa. Hata sikuwa nimefanya hivi mguu kwa tinga. Sikuwa nimefanya. Nilienda kwa TO, TO akasema endeni mkae kama familia. Tukakaa kama familia. Mambo ikaenda kwa TO, shamba inakuja kukatwa. Assistant chief huyu wangu alichukua assistant chief wa Itaho. Chief akakuja, wakakuja tu wote. Na TO naye akawaambia kaweni hiyo shamba, sitaki kusikia tena maneno na shamba. Shamba ikakawa, huyu mtoto akapata yake eka, mimi watoto wangu akapewa, tulikuwa tunapewa kwa watoto. Mimi nilikawa kwa watoto. Nikaambia huyu kijana yangu, sasa vile wamegawa tuache maneno mengi. Yeye alime tu shamba yake na sisi tuende mahali wametupatia. Yeye ndiye amepata sehemu mzuri, makao yenye nilikuwa nakaa, na mimi nikasongeshwa chini. Sijakata, sijaenda kwake, mimi nilienda tu kwa shamba.